Welcome back again to DNTV. My people, this is breaking news. Pale upande wa Nanyuki Town, that is Laikipia County, my people, the residents of Nanyuki Town wameweza kutokea tena kwa streets. You know they are protesting because USA ati wanataka kujenga the Ebola Facility Center pale upande wa Nanyuki Town. Wanasema ya kwamba kama ni Ebola Facility Center, my people, that's quarantine, iweze kujengwa places ambayo hakuna watu, my people. The big question is for Kenya, kwani why Trump think that the white people are so much important more than the Africans, my people? Let's check this video tusikie vile the residents of Nanyuki Town walikuwa wanasema, my people, au sio? Subscribe, like this video and also leave opinion under the comment section below.
Why bring a quality facility in Laikipia unless you can have it in DRC?
Hii ndio chakula DRC.
All these people are below average earners.
Ninauliza rais, hivi unafanya hapa Laikipia, ujue kinachotendea watoto wa wenyewe, ujue hata wewe ni mzazi
Eh? Can you take the quarantine facility to the State House? If you really have to do the to do to have
Ni kweli, ni
Iende State
to
kweli.
House. Kama lazima iletwe Kenya, iende State House.
Yes. Yes, iende State House.
Na mimi ni mkaaji wa hapa Laikipia, ninataka kuuliza kwamba mbona hapo tunaletewa hii quarantine na vijana wetu wengine wanajinyonga, ni mashida, hatuna kazi, vijana wetu hawana kazi, wengine wamekosa chakula na tuliondolewa kazi kwa mitaani, vijana wetu wanahangaika. Kwa hivyo ninasema kwamba rais, utuondolee hii quarantine hapa, sababu inatuudhi sana, na ukumbuke tuliamuka saa 10 tukakupatia kula. Kwa hivyo tunakuomba rais, tuondolee hii quarantine, inatuudhi sababu watoto wetu wanasomea hapo kwa jeshi na inatuumiza kila mtu. Kwa hivyo rais, tunasema ni one term. Kenye tulikuchagua ukatufanya hii madharau, tunasema hatuogopi, lakini ni one term.
Maandamano imekuwaje? Maandamano imekuwaje?
Maandamano iko sawa.
Yeah, and so Kenyans, if you can remember very well, Mr. Excellency William Samoei Ruto aliweza kupatiwa 1.7 billion Kenyan shillings in order aweze kujenga that Ebola facility hapa Kenya, my people. Na very soon mtaweza kusikia that kuko na mtu mmoja ambaye ameweza kugonjeka hiyo Ebola in order USA waanze mission, yeah, ianze mission ya kusaidia Wakenya. Mr. Excellency William Samoei Ruto, ile kitu ambayo anafikirianga, my people, ni to how he can make the profit. Kila wakati ni pesa, mara ameuza Kenya Pipeline. Mlisikia vizuri Gachagua kitambo alikuwa amewaambia Mr. Excellency William Samoei Ruto ameweza kuuza Kenyan Pipeline, lakini Wakenya wakaanza kusema ati yo sijui Gachagua ni politics, Gachagua anaongea ngati hajui mambo, my people. Na the other day Mr. Excellency William Samoei Ruto huyo Kasongo aliweza kusema vizuri hadharani, Museveni alikuwa anamwambia anunue Kenyan Pipeline na ashauza already sahi, my people. The other day tulikuwa tunasikia Safaricom wanataka sijui kuuza shares za serikali, serikali inataka kuuza Safaricom, yani very soon, my people, inataka kuuzia a certain company in South Africa very soon. Venye mnachajiangwa hizi sijui 1 shilling tunateta Safaricom inatucharge sana, my people, wataweza kuongezea in order, kwa sababu hauwezi wauzia alafu wakatae ku make profit, alafu tena sisi tutakuwa tuna control, ni wao watakuwa na control, my people. Kenya mambo imeharibika. The other day, my people, tuliweza kuona pale ni National Park, Nairobi National Park, my people, inabomolewa eti sijui 70 acres, 70 acres, kuna kitu inataka kujengwa hapo, sijui ni ma affordable houses ama ni manini, my people, na hizo affordable houses hatujui ama ni za nani. Mimi najiulizanga hizo affordable houses wa Kenya, na hakuna mtu ambaye hadi mmoja ashaipatiwa, kwani zinakuanga za nani? Kwani hazijawaisha? The other day tuliweza kuona pale hivyo eti Mukuru kwa Njenga, Mr. Excellency William Samoei Ruto na kina Dennis Itumbi wameita watu wa media, my people, wameenda pale hivyo, wameita watu wa ghetto, amewapatia 500 500, waweze kuingia hapo hivyo, my people, wanapewa funguo, wanaanza kusema wamepewa nyumba, alafu baadaye wanatoka. Lakini hizo video za kupewa 500 haziwezi onyeshana pale kwa Citizen TV ama NTV ama Inooro ama nini nini, my people, kwa sababu hizo station zote zimenunuliwa. Maybe ujua hapo online mambo imechemka. Let's pray for this country. Tumeweza kusikia ndio hiyo Ebola imeweza kuletwa Kenya kwa sababu huyu president wetu manzi ni greedy. Mbona those USA patients ambao wamepatwa na Ebola wasiende wakae huko DRC ama wajenge hiyo facility Uganda? Mbona wanataka kuleta hapa Kenya? Lakini kwa sababu president wanyu ni greedy, my people, tutafanyaje?
It's so sad, my people. Subscribe, hit the notification button, like this video, and also leave opinion under the comment section below. Let's meet next time. Yeah.